Majibu ama matokeo ya majaji na mashabiki wameona kile ambacho umekionyesha, kipi ambacho nawaambia?
Mi kwanza kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi, kwamba hii ni mchezo. Asiyekubali kushindwa si mshindani, ila na imani nita revenge. Huku ni kwao. Mimi najua tayari pale kuna watu wameshapangwa. Si unajua? Kuna mtu nilimuona chini. Si unajua eh? Kwa hiyo haya yote na imani ni michezo na hii ni michezo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Kwa hiyo tumshukuru yeye.
Nani ambaye umemuona? Kwa sababu mashabiki wengi wameona kile ambacho umekifanya na wengi hawajaridhishwa na matokeo ambayo yametokea. Unaweza ukawapa neno la faraja?
Mashabiki wangu kwanza nisiwavunje moyo. Huu ni mchezo. Na wajue katika mchezo kuna mshindi mitatu. Kuna kupigwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Kwa hiyo niwaombe radhi mashabiki wangu, huu ni mchezo. Nimepigwa na ni kweli nakubali nimepigwa, ila sijui niseme nini, ila ni mchezo. Niishie hapo tu brother.
Niseme kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza game vizuri, isipokuwa wao washaiona rekodi ya Bwana Chuga. Huyu Swaibu amecheza mechi 9 hajapigwa hata mechi moja. Kwa hiyo wao inawauma, wengi inawauma hiyo rekodi. Kwa hiyo wao wameamua kuiharibu, lakini tunasemaje? Sisi siku zote Firestone tunasema mashabiki ndio wanaojua tulichokifanya. Na sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu, haki ya mtu haidhulumiwi. Basi tuombe, tuangalie yajayo yatakayokuja, tutafanya kitu kizuri zaidi.
Nadhani mashabiki pia wameona mchezo, kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakasema lolote kuhusu hili.
Umeona?
Nadhani mashabiki wangu wameuona mchezo, wao ndio nikifika nyumbani watanielekeza, watanirekebisha. Kwa hiyo huu ni mchezo.
Na sio mashabiki, hata wao wenyewe wanajua kilichofanyika na kilichofanyika ndani ya ringi kila mtu akishuhudia. Kwa hiyo majaji ni watu, refa ni mtu, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio kikubwa hicho.